Mimba ya msukule.
Mzee Mudi.
Aha.
Ah, asante.
Karibu. Karibu. Leta habari.
Ah, habari salama. Habari zako?
Ah, mzuri tu.
Sana. Shikamoo.
Marahaba. Vipi hali?
Salama.
Karibu.
Asante. Na shida huku dukani.
Ah, karibu. Karibu. Shida yako nini?
Unikopeshe sabuni. Jioni nitaleta hela yako.
Sabuni ya unga au ya vipande?
Ya unga.
Ngapi? Tatu, nne, tano.
Ah, nina shughuli moja tu ya kwenda kufulia fulia dongo tena kutoa toa vumbi tu.
Aha.
Mm.
Haya. Ah, sabuni.
Asante.
Mm.
Asante.
Ah,
Ela Mzee Mudi, hela yako jioni.
eh. Hamna tatizo.
Umetugomboa kweli kutuwekea kiduka kama hivi.
Ndio.
Na mjengo kama huu. Lakini Mzee Mudi, umevuta hatua kweli.
Mm.
Umevuta hatua kweli. Yaani una kiduka hapa umetustiri kama hivi kuja kukopa. Una mjengo kama hivi. Eh, Mzee Mudi. Eh, sana Mwenyezi Mungu akusaidie. Hebu nipe simu yako.
Ah, unajua ndio yote kazi ya Mungu hiyo. Ewa. Kuvumilia tu katika maisha. Usikate tamaa kabla, yani usikate tamaa mpaka ufe. Lakini kama bado uko hai, utafuata tu kitu unachokitaka kwenye moyo wako utakipata tu.
Haya.
Tumshukuru Mungu.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Ah, ah.
Na maandazi matamu haya.
Bwana Kigumi,
Ndugu yangu karibu.
shehe wangu nakula wima kama hujasoma.
Ah, unaambua dharura zipo. Maandiko yenyewe yanasema dharura zipo. Chukua andazi moja huko. Kwa moja tu.
Sisi bwana, tamaduni zetu sisi za Kiafrika, unapotaka kula lazima kidogo fanyeje?
Mm.
Uchutame au ukae.
Sasa kwa mazingira haya sasa hapa benchi ndo hakuna, sisi tunafanyaje?
Ukiongea kidogo. Huko hapo biashara wako.
Sahihi. Aha, sasa wewe bwana.
Kweli.
Sisi kidogo tamaduni nzuri ya Kiafrika.
Ndugu yangu,
Ndio.
nikwambie jambo moja. Wewe kijana wako si yupo yule?
Wangu huyo.
Aliyofeli yule. Ndio wewe. Sasa mimi hapa kuna mpango nimeutega. Ukitiki.
Zuena?
Abe.
Ni wewe kweli?
Ndo mimi.
Hey, ama kweli Mungu anaumba pia anatunza. Yaani sikumbuki mara ya mwisho kukuona, sijui ilikuwa form 2 hivi huko hivi. Lakini sasa hivi we. Hongera. Ehe. Vipi shule? Unaendeleaje?
Ah, shule nimemaliza.
Umemaliza? Umemaliza? Kidato cha 4.
Cha 4 nimemaliza.
Ah! Mungu amekustiri sana. Huyu nani?
Huyu mtoto wa jirani tu nimemaliza mara moja namregesha kwa mama yake.
Aha. Sawa kabisa. Sasa mimi niseme hivi. Yaani kwanza nakupa hongera.
Ukitiki. Mimi pale nachukua chalani naweka pale nyumbani ili mradi mke wangu yule awe anashona shona pale. Sasa chokufanya kutokana mimi nitamchukulia chalani anashona, mlete yule binti yako ili mradi aje kujifunza tena bure tu.
Eh?
Eh.
Ah? Kama mimi nitashukuru sana.
Ndio.
Na mimi natupenda wewe nikikwambia jambo tu. Basi na kusema nilifanyia kazi na nipa jibu kwa wakati. Hivi ndivyo takiwa binadamu.
Ndio.
Tuishi kwa kushirikiana kila hatua. Mimi katika hili kaka mimi nikushukuru sana, sina cha kulipa na maana asante katika hili. Yaani nikitoka hapa mimi break bichewa.
Awe nenda, yani wewe ondoa shaka kabisa.
Eh?
Eh, ondoa shaka. Yaani atakuja pale atajifunza bure kabisa, elimu itatoka pale bure.
Lazima nimalize hili. Nikasema wengine kule?
Hapa yenyewe kuna 300 tu.
Ah. Baada ya hili mzidi bwana. Sasa niba nikuache.
Poa.
Na nikimalizia hapa hili nitachukua ile. Bora hili nikamalizie. Mbele safari.
Lakini wewe nisimame kula.
Basi. Kisha hiyo.
Basi haina shida.
Sawa. Ila matamu bwana.
Acha nilipe basi.
Kwa sababu pia sio mbaya, maana wasichana wengi yaani wakifika form 2 basi kinachowaponza ni mimba. Umeona eh? Kwa hiyo mpaka nafikia hatua hiyo umemaliza shule, jambo la kumshukuru Mungu. Lakini wewe umepapatua mpaka kufika form 4. Umejitahidi sana. Umejitahidi sana. Kwa hiyo unaendelea?
Hapana, sikufanikiwa kuendelea.
Fanya hivi. Maana mimi shughuli yangu sijaacha bwana. Ila hii wewe kafanya iftari.
Asante, nashukuru.
Sawa. Basi msalimie sana Bichewa.
Sawa, haina shida. Nitamfikishia salamu zake.
Si uko pale?
Nipo.
Haya.
Haya, sawa.
Haya, sawa.